Na mtazamaji wa Asheri Media, karibu sana, nikukaribishe tena katika siku nyingine tena ambayo inaendelea kumpendeza Mungu. Tuko leo katika maeneo ya hapa Kizota, ukumbi ambao ni mpya, ni semina ambao tumekuja kwa ajili ya kuweza kuisikiliza. Hawa si wengine ni TK Movement ambao leo watakuwa wana semina. Lengo kuu ni nini? Tutakuja kujua hapo baadaye. Niko hapa na kiongozi ataweza kutuelezea TK Movement ni nini haswa maana yake na ni lengo ni nini na madhumuni ya semina hii hapa. Kaka, karibu. Watazamaji wangependa kujua wewe unaitwa nani na unatokea sehemu gani? Yes.
Naam ndugu mtangazaji, kwa majina anaitwa Samsoni Tumaini Bile, ni katibu TK wilaya Chato.
Lengo ni nini haswa na ni nini maana ya TK Movement, watazamaji wangependa kujua.
TK Movement ni mtandao ambao kwa kirefu unajulikana kama Taifa Letu Kesho Yetu.
Na kwa nini haswa mmeamua kuita taifa letu kesho yetu?
Ndugu mtangazaji, kama unavyojua unapokuwa ni leo una kesho. Maana yake huu mtandao una join sana na kina mama na vijana, na vijana ndio unajua ni taifa la kesho. Ndio maana leo vijana tupo tunategemea kesho, kesho yetu. Ndio maana kesho yetu taifa letu.
Na TK Movement mmeanza lini na ni nani muasisi haswa?
Hii taasisi ipo ina muda mrefu ndani ya awamu ya 6, lakini hasa imezinduliwa rasmi mwezi wa 5 mwaka jana, na muasisi ni Ramadhani Magambo, mratibu taifa wa TK Movement na kabineti yake kwa ujumla.
Kwa hiyo ni kikundi ambacho kina muda tuseme kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 mpaka sasa hivi TK Movement mna muda sana. Lengo kuu haswa la TK Movement ni nini?
Ndio ndugu mtangazaji, lengo kuu la TK Movement kwanza ni kuhakikisha vijana wanajoini kwenye fursa zinazopatikana katika nchi hii ambazo mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya na anatangaza. Hivyo zinaonekana vijana walikuwa nyuma, hawatokei kuonekana kwamba na wao wanahitaji kuhusika wala kujoini. Sasa hivyo kama vuguvugu la vijana tumeamua sisi kama vijana kuwajuza vijana wenzetu wa Tanzania kuwa fursa zipo, vijana wajingeji.
Ndio.
Na pia sio hivyo tu, ni kwamba kiukombozi, kiuchumi, hivyo vijana wanaweza wakatoka leo. Kwa mfano sasa hivi zipo fursa, watu watagombea nafasi mbalimbali katika ngazi za uongozi, watu watafanya kwenye taasisi zilizopo, kwa mfano mahospitali na nini, vijana wahusike tu, kwa sababu ndio
Na kwa kijana ambao anatamani kuja kujiunga katika kundi hili la TK Movement, taratibu zenu ziko vipi?
kwanza mpaka sasa hivi Mheshimiwa, tunatarajia kupata vijana wengi na watu wengi katika hii taasisi yetu, kwa sababu tuna malengo ya kufikisha takriban milioni 10 ya watu watakaokuwa wamesajiliwa kwenye TK Movement, kwa sababu tunawataka na tunaomba waje, na TK Movement ni sehemu nzuri, kwa sababu ndipo fursa zinapopatikana, na sisi kama watu tunaotangaza kwamba fursa ziko wapi, tunahitaji watu, na tunayo link yetu ambayo inasajili. Ukiingia mtandao zote, kuna X au Twitter, kuna Insta, Facebook tunayo. Kwa hiyo unafika tu pale unaangalia TK Movement, unasajiliwa na kuwekeza.
Kwa hiyo lengo ni ku-download application ile app.
Ndio hapo
Kwa hiyo ni app ya TK Movement.
TK Movement.
Kwa hiyo ukisha download moja kwa moja unakuwa umejiunga na TK Movement.
Ndio
Nini matarajio ya TK Movement ya baadaye?
matarajio ya TK Movement ya baadaye, hapo ndipo penyewe sasa. Kwanza kabisa tunahitaji tuwe na wanachama wengi ambao watakuwa wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kuhakikisha kwamba wameenda kupiga kura ili kupata kiongozi stahiki.
Naam.
Unaelewa?
Ndio.
Hivyo tunasisitiza sana watu wote wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura, kwani ni haki yao ya msingi kujiandikisha na kupiga kura ili kumchagua kiongozi aliye bora. Hivyo huwezi ukasema tutashinda pasipo kupiga kura.
Ndio.
Kwa tarajio kubwa la sisi mpaka sasa hivi tupo takriban milioni 6 ya wapiga kura, lakini tunategemea kufika Oktoba tuwe na takriban ya watu zaidi watakaoweza kupiga kura za kutafuta uongozi kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na Mheshimiwa Rais.
Zaidi na zaidi. Na vipi mapokeo mlivyoweza kufika Arusha, wamewapokeaje hususani vijana, wamama, watu wazima? Mwitikio umekuwaje?
Mwitikio wetu Mheshimiwa ni mzuri, kwani watu wote wanapenda na wengi wanaulizia tunaingiaje, na bahati nzuri ndio maana tukaamua kuweka app ili kusudi kila mmoja aweze kufanya kuwa mhusika mwenzetu. Arusha tumepokelewa vizuri, hakuna mkoa ambao tumeenda tukawa na mapokezi ambayo sio. Na baadaye Mheshimiwa mtangazaji, utaona kwenye makala yetu jinsi ambavyo TK Movement kila mkoa imepokelewa na inavyoonekana kama inafanya vizuri na inavyoonekana kama watu wanahitaji, kwa sababu ni kitu ambacho kinatangaza fursa, mabadilishano ya kifikira, mabadilishano ya kiuchumi, kazi anazofanya mama. Ukiangalia mtu hawezi kujua kama kuna zahanati imejengwa sehemu fulani na kuna idara gani inaendelea, kuna mabomba ya maji yanaendelea.
Yeah.
Hivyo anatakiwa vijana tuseme, na ni fursa.
Yes.
Mpaka sasa hivi katika wilaya yangu ya wilaya ya Chato tumeweza kuingiza kwenye mradi wa maji uliopo unaojengwa Birayombo ndani ya wilaya ya Chato takriban ya vijana wasiopungua 30 na kuendelea katika hii taasisi yetu TK Movement.
Yes. Ndio. Yes.
Hivyo inatusaidia kufikia hatua hiyo. Vijana wanaonitazama sasa hivi, ninachotaka kuambia na kuwashauri ni kwamba TK Movement ni vuguvugu la vijana. Hivyo vijana wote, wakina mama, hata wazee pia, tunaomba wajiunge katika hii TK Movement. Tuwe wengi na tuwe waasisi wa kusisitiza watu kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili tuweze kupata viongozi madhubuti wanaweza kufanya kazi kwa weledi.
Yes.
Hivyo vijana wote na Watanzania wote wanaonitazama, na shauri tu, kwa sababu mpaka sasa kuna mikoa ambazo zimeshaanza kutembelewa na daftari la kudumu uandikishaji, tuende kwa wingi tukajiandikishe, tuweze kupata viongozi bora na wanaoweza kutufikisha, kutuvukisha katika nchi iliyo nzuri na matarajio mema ya baadaye kwa Watanzania wote, vijana, wazee na watu wa kila rika.